Amen, amen. Hiyo amina itaogopesha wengine. Amen, amen. Amen, amen. Haleluya. Ya, sisi ni wana wa Mungu ambao tumekombolewa kwa damu ya Yesu tukawekwa huru, na sisi tuko huru. Amen. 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 Muda huu nitakuomba labda umejiazima mtoto wa mwingine, mrudishe kwa mamaye. Na muda huu nitakuomba labda hali za kutoka toka, mashemasi wachukue nafasi hiyo kuweza kulinda ukimya kwa mkutano. Masuala ya masimu, wengine wakati wa neno ndio sasa wanaingia kwenye mafacebook, wanaingia kwenye mitandao. Roho akuongoze kwamba hali hiyo iwe mbali nawe siku ya leo. Amen. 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 Kabla hatujaanza, ninamshukuru Mungu ambaye amenipa neema hii kusimama mbele yako kama mwana wa Mungu, nikipewa kibali hiki na Mungu na kuruhusiwa pia na wazee wenzangu kwamba imewapendeza niitumie nafasi hii. Mungu awabariki. Amen, amen. Nakubariki Mungu wangu, maana umetaka tena nisimame siku ya leo. Ni siku nyingine ya pekee kama vile siku zingine zilizopita zilikuwa za pekee. Ninakupenda maana umenichagua kama chombo chako. Ninakupenda maana umewachagua hawa ambao ni wafuasi wako wanakuwa hapa. Nakupenda maana umetuchagua sote na unatuandalia mbingu. Ni muda wa kuyasikia maneno yako. Sema mwenyewe na watu wako. Sema mwenyewe na mkutano huu. Hudumia mkutano mwenyewe Bwana. Asante maana itakuwa hivyo ni kupitia pendo lako Mwokozi wetu. Amen. Tutakwenda kuzungumza maneno machache ambayo nimeongozwa na Roho wa Bwana kuzungumzia asubuhi ya leo. Sitakukulia muda na maana Bwana ametaka tugusie madogo tu. Labda unazoea mara nyingi na kuwa kamrefu, lakini leo nitakuwa mfupi kidogo, maana kuna ujumbe mfupi, kuna sauti ndogo fupi ambayo Bwana ametaka niifikishe kwako. Je, uko tayari kuipokea sauti hiyo? Sema ndiyo ikiwa uko tayari. Na tutaangalia kwa ajili ya fundi na pièce de rechange. Fundi, repair, fundi na pièce de rechange. Tukisema fundi, kila mtu anajua fundi. Kila mtu anaweza kuelewa fundi ni fundi ni nini. Fundi, tunaona wafundi, magari zetu zikiharibika tunapeleka kwa mafundi. Vyombo vyetu vikiharibika tunapeleka kwa fundi. Fundi mara nyingi hapa hatuwezi kuulizana, hata watoto wadogo wengi wanajua habari za fundi. Na tutagusia habari za fundi na tutaona vyombo ambavyo fundi huwa anatumia katika ufundi wake. Kuna kitu ambacho kinaitwa pièce de rechange. Tutagusia habari za pièce de rechange, spare part. Sijui pièce de rechange mnaweza kuniambia kwa lugha zingine jinsi mnaielewa ili msibaki nyuma wakati nitakuwa niko nasonga mbele. Pièce de rechange inaweza kuwa mlugha ya Kirundi inaweza kuitwa nini? Wale ambao wanazoea lugha ya Kirundi, pièce de rechange mnaielewa kwa lugha ya Kirundi mnasemaka namna gani? Mmoja asimame atuambie. Mfulero asimame atuambie mkifulero pièce de rechange ni nini? Mubembe asimame atuambie mkibembe pièce de rechange ni nini? Tunaisemaka mara nyingi kwa lugha za kuachana achana.
Ninaomba watu wanisaidie, ikiwa ni kwa Kinyarwanda, ikiwa ni kwa lugha zingine, ili tuelewe zile ambazo tunazoea lugha zetu za kizalikio. Tunaanza na kwa lugha ya Kirundi, pièce de rechange tunaweza tukaiseme ni nini? Haraka sana, tusiponde muda, kama tunaielewa ni nini. Kwa Wafulero pièce de rechange ni nini?
Labda tungeanza na Kiswahili. Kiswahili maana yake ni nini? Hii ni Kifaransa tuko tunazungumza.
Kiswahili, twende na Waswahili. Hapa kuna Watanzania. Watanzania, pièce de rechange, Waswahili mtuambie ni nini? Mkiswahili tuna Waswahili hapa.
Mimi siko Mtanzania.
Pièce de rechange ni nini mkiswahili?
Ongea Kiswahili. Pièce de rechange manake vyuma vya gari.
Vyuma vya gari. Pièce de rechange ni nini mkiswahili? Baba, unajua Kiswahili kingi sana, ushatembea sana duniani, nchi za Kiswahili, nchi za malugha mbalimbali.
Ni kitu cha kubadilisha.
Pièce de rechange ni kitu mkiswahili cha kubadilisha. Tunakubaliana na hiyo Kiswahili? Ni kitu cha kuremplacer. Kama hatujaelewa hiyo nafasi, kama hatujaelewa tu hii kitu, huku mbele hatutaelewa venye tutazungumza. Kwa Kiswahili ni kitu cha kubadilisha. Sijui kaka Elia ndio anazoea Kiswahili sana. Kiswahili kitu cha kubadilisha. Karibu.
Kiswahili tunaweza kusema ni sehemu ya ziada.
Sehemu ya ziada. Hiyo ni Kiswahili nayo, sehemu ya ziada.
Hiyo ni sehemu, ni Kiswahili ya kugugo hiki.
Kiswahili cha kugugo. Pièce de rechange. Mkirundi ni nini? Mkifulero ni nini? Mkinyarwanda ni nini? Mlugha zingine ni Mlingala ni nini? Mama Blessing, tuko na Bangala hapa. Mwana kine. Mlingala najua ungalo nakumbuka Lingala. Wako Mungala. Ulizaliwa Kinshasa Mlingala. Pièce de rechange ni nini? Ni Amen, amen. Mkirundi
Ikintu cyo guhindura icyuma cyo guhindura ikindi cyapfuye.
ikili chavuye.
Kuwa kama kimeharibika, wanabadilisha na kingine cha mpya.
Yaani kuna maneno mengine kwenye lugha mbalimbali iko maskini kabisa. Karibu baba. Pièce de rechange. Sitakuwa na muda mwingi, nitagusia tu pièce de rechange na juu ya fundi.
Amen, amen. Naona huyu mzee anataka kutuchanganya hapa. Kwanza tujue lugha haibadilishwi na lugha nyingine. Kila lugha ina ukomo wake. Vitu vinaweza kuwa ni kitu kimoja, lakini hautavitamka kwa lugha nyingine jinsi ulitamka huku.
Unajua wewe mlugha muhali gani?
Lakini kwa sababu wametuelezea sema pièce de rechange. Pièce de rechange, pièce ni kifaa, hakijulikani ni kifaa gani. Na kwa sababu wamesema ni kia de rechange, kia ubadilishaji, ni kusema kiko hapo tu, lakini kazi yake ni kubadilisha kwa kingine. Kifaa cha ubadilishaji haijulikani ni kifaa gani.
Kumbe umekwisha kusema maana, ulisema haina mpaka. Hiyo umesema kumbe iko kama vile inaleta sura fulani. Asante sana. Pièce de rechange, kuna vitu ambavyo kwenye lugha zingine viko pale vinasemwa vile. Pièce de rechange mkiswahili cha Tanzania ni kivupi. Kivupi kwa lugha ya Tanzania, kwa Kiswahili cha Tanzania ukisema tu pièce de rechange, mkifupi walitiaka kwamba ni kivupi. Na pièce de rechange mkiswahili ni kifaa cha kubadilishia. Mkiswahili ni kifaa cha kubadilishia, ndio pièce de rechange. Mkirundi walisema jinsi wamekwenda kusema. Na pamoja na hiyo, hivi ambavyo ni vifaa vya kubadilishia au tunaielewa zaidi, tunaizoeaka mkifaransa pièce de rechange, na tunaona wafundi wanakuwa wanatumikishaka ma pièce de rechange. Baba wafundi wa magari, baba Mafundi wa matelevizio, baba mafundi mbalimbali, ba ndege, ba vitu ambavyo vinaweza kuharibika vinakuwaka tena na mapièces de rechange. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Mwanadamu tu ndiye ambaye hana pièce de rechange. Mwanadamu akiharibika, mwili unaharibika, anakufa. Kuharibika kwa kifo, hawezi kuwa tena na pièce ya kumremplacer. Lakini mwanadamu, kulingana na message yangu, kuna mambo yanaweza kumfanya atoke kumstari mzuri, anakwenda kwenye mstari ambao sio mzuri. Lakini kuna mtu ana uwezo wa kuweza kumbadilisha kwa nafasi. Wanadamu wengine wanaweza kushindwa kumbadilisha, kumrudisha kwa ile nafasi, lakini kuna yule ambaye tutaona kwamba yeye ana nguvu, anaweza kumrudisha. Amen, amen. Amen, amen. Tuone kwanza fundi ni nani huyu ambaye anatumikishaka hivi vifaa vya kubadilisha. Ni mtu wa kutengeneza vyombo vyenye vinaharibika, ndiyo kazi yake tu fundi. Kama ulishasikia kuna sehemu kuna fundi, huyo fundi kazi yake ni kutengeneza, ni kurekebisha, ni kusimamisha, ni kuleta uhai kwa vile vitu ambavyo vimepoteza uhai, avipe tena uhai na viwe vizima. Ndiyo kazi ya fundi. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Fundi mzuri munyumba yake hakuwaki na vitu vizuri. Mimi bafundi ba mingi bene niliwahi kutembelea, kama ni fundi wa redio, wa maredio, utakuta munyumba, unaweza kuingia munyumba yake unasikia radio iko na imba, inatoa sauti, lakini unaangalia hautaona bafule ziko wapi. Unakutanisha kwa redio alishaka kitengeneza tengeneza kibafule akaundaunda, kama ni vinini aliunda vimbao akakitia kukona moja hivi, ili wageni wanapoingia mnyumba yake wasikione, maana hakina sura mzuri, ila kinatoa sauti. Unasikia tu muziki bu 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 bu. Mwambie akuonyeshe kwenye ule muziki huko unatokea, utakwenda kukuta ni kiradio kimoya, kibafule kimoya kama kya kulogota. Amen, amen. Unakuta mafundi mzuri, sisemi fundi mubaya, fundi mzuri. Nilisema kama hakuwaki na vitu vizuri. Fundi wa ma TV, utakuta TV haina mabuto zingine, mabuto zingine zishakatoka, lakini ekra iko natumika mzuri, iko pale, ashaitia mwake. Bafundi tukienda kwa mekanisie, wa mekanisie unakutanisha iko natembeza gari, yeye ndio iko natengeza magari. Gari yake ili kuyake kaharibika, mwenye nayo akaizira, akaona ilimtesa, ilimsumbua na kutengeneza tengeneza, akaiziria kule, kamwambia hiyo peleke kutrash. Anajitahidi, anaifunga funga, anaikamilisha, inatoka, anaanza kuitembeza. Ukiona gari iko natembeza fundi mwenye iko naponya magari zingine, ni sura si roho. Kwa nini ulizo linakuja wafundi wengi hawakuwaki na vitu vizuri? Kwa sababu wafundi wanapendaka sana kichele. Unakutanisha fundi anapenda sana makoini. Amen, amen. Naposema kichele tunaelewana. Kichele wengine hawajui kichele. Anapenda pesa. Fundi mzuri, ile siyo tamaa, hapana, ni hali ya kuonyesha yeye anataka ziingie. Kuna wakati anachukua hata vitu vya viko mwake, anakwenda anatoa toa vya Amen, amen. Huyo ni fundi wa mzuri. Na mara nyingi fundi ukienda kumlipisha, fundi anakuambiaka, papa, uangalie mikono yangu haiyagusa kitu tangu asubuhi, haiyagusa kitu. Fundi tena hali yake inakuwaka ni hali ya uchafu. Kwanza anazungukiwa na vitu vya uchafu biko pale. Fundi wa mzuri notakutanisha anavala teni yake, kama anavala kama huku wanasema ma apron, anavala kuna vinguo vingine vya kazi anavivala. Anapokuwa mvile vinguo vya kazi anajisikia mzuri, mikono yake inapochafuka anajisikia mzuri. Hiyo wakati hana krize. Na wakati unamuona fundi anapendeza, hiyo wakati iko krize. Lakini fundi wa mzuri wakati iko mvya uchafu pale, anachafuka, ana matumaini ya kuweka mkinywa muda wowote ule. Amen, amen, amen. Hizo ni hali za fundi. Ukitaka kumjua fundi wa mzuri, kuna fundi mzuri na kuna fundi mubaya, lakini nagusia zaidi fundi mzuri. Fundi mzuri anapenda vya uchafu, njo kalite yake. Na kalite ingine ya fundi, fundi ni mtu ambaye anaheshimu kazi yake na hawezi kupenda mtu mwingine amwingilie kwenye kazi yake, hata kama na ujuzi kumzidi. Anatamani ule ujuzi ambao yuko nao wakati yuko kwenye shantie yake, aonyeshe ubabe, aonyeshe ile experience yake kwamba anaweza kufanya kitu, na unaona wewe ambaye mwenye kitu kinatengenezea kwamba hapa nakosea. Unapotaka kumrekebisha, kutoa sauti ya kumsaidia, fundi hawezi akaikubali na ile mawazo ambayo umeleta. Fundi wa mzuri atakwambia hivi, nimefanya hii ndio iko sawa. Naweza akaone kwamba umekwisha kugundua kwamba kuna kosa fulani, anafanya nguvu ya kukuambia kwamba siyamalizia na alikuwa shamalizia, ili utoke pale. Atakapobaki mwenyewe, ile wazo ulisema njo aitumikishe, kwa sababu yuko peke yake. Kama wewe kasoma huko pale, hawezi akafanye chochote na hawezi akakubali kwamba umkorije. Amen, amen. Hizo ni kalite za fundi wazuri. Ninakuja kukuta Yesu Kristo alionekanaka kuwa fundi mzuri, na mpaka sasa anaendelea kuwa mfundi mzuri na ataendelea kuwa fundi mzuri siku zote. Amen, amen. Kwa nini Yesu naye alionekana kwamba ni fundi mzuri? Kwa nini anaonekana kuwa fundi mzuri? Kwa nini ataonekana ataendelea kuwa tu fundi mzuri? Yesu naye kuna watu ambao aliwarepare, aliwatengeneza kama fundi wa mzuri. Ukiona Sauli kilikuwa kikama, alipokutanana na Yesu, Yesu akamrepare. Tunamuona Paulo, reparation ya Yesu Kristo. Amen, amen. Amen, amen. Ukimuona huyu mama ambaye alikuwa mzinifu na wamefanya maamuzi ya kumtupia mawe afe kwa mawe, lakini huyu mama alipokutanana na Yesu kama reparateur, kama fundi, kujua huyu mama Usitende dhambi tena. Na ule mama akawa mzima, maana alikutanana na fundi kama wafundi wazuri wenye tunajuaka hapa duniani. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Unaweza kujikuta ulikuwa kahaba mkubwa. Yesu anakuita na unakubali sauti yake. Kuliko uendelee kuwa kahaba, anakufanya sasa kuwa mwimbaji mkubwa. Huyu Yesu alikutanana na walevi, kuliko waendelee kuharibika muulevi, akawatengeneza, akawafanya kuwa wahubiri wakubwa. Huyu Yesu alikutanana na wachawi. Hawa wachawi kuliko waendelee kumaliza watu, akawafanya kuwa waombaji, kuanza kuombea watu na wanapata uzima. Huyu Yesu tunamkuta alikutananaka na hawa basutwa. Kuko watu walikuwa wasutwa, Yesu akawafanya kuwa ba intercessor bakubwa. Yesu naye ni reparateur ambaye anaweza kurepare maisha yako, anaweza kurepare maisha yangu. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Kuko bamwizi benye Mungu alirepare, Yesu akawatoa mubwizi wa kuiba vitu, bakaanza kuiba vitu kwa shetani. Sasa bale banaanza kuvipeleka mbinguni kwa baba yao. Kuko mwizi mwenye alikuwa mwizi, Mungu anamfanya kuanza sasa kuwa mwinjilisti mkubwa wa kutangazia watu habari njema, wanaipokea na ile habari njema inawafungulia mlango wa mbingu. Yesu kama fundi. Tutakwenda kuona habari za spare part au habari za pièce de rechange. Kama vile tumesema pièce de rechange ni kitu cha kubadilishia. Hiki keyboard tulikinunua 2300, 2300. Hiki keyboard. Hiki keyboard wakati mzungu alikitengenezaka, wakati mzungu alitengenezaka micro, alitengenezaka kila kitu tunachojua wazungu wametengeneza. Wakajua kwamba vile vitu vinaweza vikaharibika siku moja. Wakaprevoir kitu kinaitwa chombo cha kubadilishia, pièce de rechange. Hiki keyboard kinaweza kuharibika pièce ya dola 10. Kama hakuna pièce de rechange, tunakitia kutrash. Tunaomba 2399. Lakini kwa sababu kuna pièce de rechange, hiki keyboard tunaweza kukipeleka kwa fundi mwenye kujua kutengeneza, anakwenda kuingiza tu ndani pièce ya dola 10 na hiki keyboard tena kinafaa kwa matumizi. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Ni keyboard cha zamani, lakini tunaweza kukitupa kwa kitu tu kidogo. Gari inaweza kuwa gari nzuri ya bei, inaharibika kitu kidogo. Kama hakuna fundi anaweza kaitengeneze ile gari, hauwezi ukaitumie tena kwa sababu hakuna fundi. Na maisha yetu ambayo tunaishi, nimekuja kukuta kwamba kuna mtu mwingine aliumbwa vizuri, ni dada tu mzuri, lakini ana kasoro ya uzinifu, ana kasoro ya washerati. Na kale kausharati, kale kambegu, kale katamaa kakimwingia ndani, ni Mkoseshe mbingu. Ni mdada mwenye kueneza condition zote, ni mwenye kueneza, lakini kasoro ya washerati anaharibika, na mtaani wanamsema vibaya. Anaweza kuwa ni mama wa bien, huyo mama juu ya kiburi mundoa yake, ndoa inavunjika juu ya kiburi. Pièce moja de rechange inaharibika kwake, na ile pièce ili iwe réparée ni mpaka ikutanane na fundi ajuaye, ndipo ule mama anaweza kunusurika tena kwenye unyumba wake. Kuna wamama wengi unyumba wao umeisha juu ya kitu tu kidogo tu. Kuna wababa wengi unyumba wao wake wamewaacha juu ya tabia tu ndogo, kakitu tu kadogo, kapièce kadogo tu kanaweza kusababisha TV yako ya bei, TV 75 inches, ile TV yako kabambe unapeleka kutrash. Katika maisha ya Ukristo nimekuja kujikuta kwamba mwanadamu amekubali kuitwa na Mungu. Hawa ambao wamekwisha kutangaziwa habari njema wakampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, lakini ikiwa hawawezi kuendelea kuheshimu na kuyafanya mapenzi ya huyo aliyewaita, kuna kitu kidogo kinaweza kuingia ndani yao moja kwa moja, kinakuwa kama vile kidokozi, kinakuwa kama kauchafu, na kale kauchafu kanamsababishia kila kitu kuharibika. Hiyo ndiyo maisha ya ubinadamu. Nikaja kukuta kwamba pièce de rechange katika Ukristo wetu ambaye anaweza kutusaidia tena, hata kama leo naweza kurudi nyuma, Yesu tu ndiye anaweza kunisaidia tena, yeye kama pièce de rechange ambaye aliona kuendelea kugangania mbingu haifai kwake. Nikikumbuka mécanicien mzuri, gari wakimpelekea liharibika, anaanzaka kuiangalilia huku yulu, anaweza kuangalia umu yulu ni nini inaendelea, anafungula capot, anaangalia ni nini haiendeki kwa hii gari. After anashuka chini, anaanza kuangalilia matatizo ya hii gari huku chini. Yesu naye aliangalia pande ya mwanadamu mbinguni, hakuiona. Akaangalia huyu mwanadamu ambaye ameasi, nimsaidie namna gani? Ni wapi ambako amekosea? Akatafuta tafuta mbingu zote, hakuona sehemu amekosea. Lakini Yesu kamubidi ashuke chini, Mungu mzima aache makao ya mbingu, akashuka chini, ndiko kule kulala, amelala chini kama mécanicien mwenye kuangalilia pièce, mwenye kuangalia matatizo ya gari huku chini, akakubali kulala muudongo ili aigundue matatizo yako wapi ya mwanadamu. Na alipolala tunakuta Yesu sasa anagundua matatizo yako yako wapi. Na ni hapo Yesu alipofufuka, akafufuka sasa amekwisha kuyaona matatizo yetu yote yako wazi. Amen, amen. Amen, amen. Na akapata nguvu sasa ya kuanza kuyarepare. Yesu asingelifufuka kama hakuponyi magonjwa. Yesu asingelifufuka kama wewe mwenye kurudi nyuma, hakuna neema tena ya kurudi kumustari. Yesu asingelifufuka, Yesu asingelilala chini ili agundue matatizo yetu yako wapi. Hakuna ambaye angelinusurika kwa vita ambavyo shetani anatuandalia. Amen, amen. Amen, amen. Tusome neno la Mungu. Soma Biblia katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Tusome Matendo ya Mitume 18 na ule mstari wa 3. Biblia inasema nini pale? Na mwingine atuandalie Mathayo 15 na ule mstari wa 30. Biblia inasema nini? Karibu wasomaji. Matendo 18 mstari wa 3.
18, Matendo ya Mitume sura yake ya 3.
Biblia inasema nini?
Inasema hivi. Inasema hivi. Na kwa kuwa kazi yao ya fundi na kwa kuwa kazi yao ya fundi ilikuwa mmoja, akakaa kwao, wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema. 4. Akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani. 5.
Achia hapo hapo. Mathayo, Biblia inasema nini? Mathayo, nani amepata? Mathayo 15:30.
Mathayo 15.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu 15:30 yake inasema hivi: wakamwendea makutano mengi, wakimletea viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi, wakawaweka miguuni pake, akawaponya.
Amen.
Amen.
Amen. Namaliza kusema hivi. Nimekuja na habari za fundi na pièce de rechange. Fundi wa kweli ni yule ajuaye vyenye iko nafanya. Nimekuta katika habari za ufundi katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, kuna watu walikuwa wataalamu wa kufanya vitu, na hao ambao walikuwa wataalamu wa kubuni vitu, ninakuta miongoni mwa mitume kulikuwa wengine walikuwa wataalamu. Na ufundi ni kitu ambacho mwingine anaweza kuwa ni karama, mwingine anaweza kuwa alijifunza au amefunzwa. Ufundi ni kitu kingine kinaweza kuwa tu ni matokeo mtu anatengeneza mwenyewe kwenye akili, acha nifanye hiki na kinakuja vizuri. Na katika ufundi kuna kitu ambacho watu wanatakiwa kuwa makini katika ule ufundi. Unaweza kuwa fundi na ule kazi yako ya ufundi siku moja na kupeleka kwenye hatari. Unafungwa juu ya kuharibishia watu wengine vitu vyao. Nimekuta katika ufundi kunatakiwa kuwa makini zaidi. Unaweza kuwa fundi na unakuwa na unasemwa vizuri katika ufundi wako. Naweza kuwa fundi lakini unakuwa tena na reputation mbaya katika ufundi wako. Ninakuja kukuta katika ufundi mbalimbali niliyokuja kugundua katika Biblia. Nimekuta Paulo naye alikuwa fundi, lakini ufundi wa Paulo ulikuwa ni ufundi mzuri, maana hakuna siku ulimpeleka kubaya. Nikaja kukuta mfano mwingine kwenye kitabu hichi cha Mathayo kwamba Yesu alionekana kuwa fundi wa kurepare vilema kuvifanya kuwa vizima, kurepare vipofu kuvifanya vione. Yesu kurepare wabubu anawafanya waseme. Nimekuta katika Ufunuo, niliposoma kwenye andiko la Ufunuo, nimekuta kumbe Yesu naye Kwenye Ufunuo 19 nimekuta na niambia kwamba Yesu kuja yake duniani aliona kwamba mwanadamu ameharibika, akaja kama fundi wa kuja kumutengeneza, kuja kurepare mwanadamu. Sasa nitakushangaa mpaka leo wewe hii dunia inafika mwisho, haujakubali kuwa repare na Yesu Kristo. Ile tabia yako mbaya ya zamani mpaka leo unaendelea kuigangania. Maisha yako ya usutwa unaendelea kugangania. Maisha yenye haumpendezi Mungu unaendelea kuigangania. Hautaki kuwa repare. Kuna vitu vizuri utapoteza kwa sababu unakataa kuwa repaired. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Ili tuingie mbingu, kila mwanadamu ana makosa. Nina makosa yangu, una makosa yako. Lakini yale makosa, ikiwa dhamiri safi zinaweza kufika kwetu kwamba tufanye hatua ya kuchange, ya kubadilika, Yesu iko pale kutubadilisha na tunakuwa vyombo vyenye kukamilika. Amen. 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 Kumaliza kwangu ni kwamba tuna fundi ambaye amekuja kututengeneza. Yale maisha ambayo tunagangana nayo, yale maisha siyo mazuri, hayampendezi Mungu. Tutaikosa mbingu mu vitu tu vidogo. Yesu kama pièce de rechange iko pale tena kuleta uzima kwako. Vile venye vinaharibika haviendeki, ana nguvu ya kuvifanya kuwa vizima tena ndani yako. Wewe ambaye hauna matumaini ya kuishi, kuna watu wengine wanaishi na mawasiwasi. Yeye yuko pale sasa kukupatia tena imani na kuiondoa wasiwasi ndani yako. Amen. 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 Kuna watu wanaishi na wasiwasi. Je, nitamaliza huu mwaka? Iko pale, yeye ana uwezo wa kukufanya tena kukuongeza siku za kuishi akitaka. Amen. Amen. Ni kwamba ninamaliza kusema wapendwa, Yesu kama pièce de rechange, Yesu kama reparateur, tukubali kukubali kushuka na kumkabidhi maisha yetu ili yeye ayatengeneze, ayafanye jinsi atakavyo. Maana mfinyanzi kyombo hakiwezi kikaanza kumwambia tena nifanye hivi. Kuna watu wako wanataka kukorije Yesu, wanataka kukorije Mungu. Kuna watu wana maisha ya kupinzana na Mungu. Utapinzana na Mungu mpaka wapi? Mungu hauwezi kupingana naye. Wewe kubali akutengeneze, na Mungu akubariki na alibariki neno lake. Amen.